Basi tunaweza kukaa tuendelee tena na kipindi kingine cha saa hizi jioni ya kumalizia. Haleluya. Bado ninataka nirudi kwenye lile somo la Holy Spirit ambaye tunaye ili kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna nyingi ambazo tunaweza tukazungumza kuhusu utendaji wa kazi zake, lakini kila mtu anapewa ufunuo kwa namna yake. Amen. Yule yule Roho anayefanya kazi ndani yetu anaweza akakupa wewe njia ambayo itakuwezesha kufanya kwa urahisi zaidi kulingana na anavyoongoza yule Roho. Yule Roho hawezi kuongozwa kisheria kwa sababu afugwi na sheria. Yeye yuko ndiye mtendaji mkuu, hana taratibu za mtu anaweza kumpangia jinsi ya kufanya. Amen. Lakini pia katika asili yake anapokuwa pamoja nasi katika huduma, huwa kuna vitu viwili lazima viambatane tunapotaka kutumika pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo la Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wake ule wa 22 na wa 23, anazungumzia kuhusu tunda la Roho. Na kwenye tunda lile anapolizungumzia kuna vitu amevisema pale, kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna utu wema, vitu kama hivyo. Naomba nivisome. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, utu wema. Neno utu wema ni utoaji, generosity, to be a giver. Amen. Bwana asifiwe. Pia ni fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Anapoliweka tunda hili ndani ya mtu, analiweka ili mtu yule asiishi katika njia za sheria, aishi katika njia zitakazomwezesha vipawa vyote sasa vioperate ndani yake pasipo sheria. Amen. Naeleweka hii lugha eh? Katika haya anasema juu ya mambo haya yote hakuna sheria. Tunda linapokuwepo vipawa vitazaliwa, kwa sababu vipawa vile havitendi kazi kwa mkataba wa sheria ya sheria inayoitwa ya Agano la Kale. Usipofanya hivi na mimi sitakufanyia. Anasema pakiwepo na asili ya mtu ndani yake, asili ya Roho, pakiwepo na asili ya Roho, amen, yule Roho ulizalisha tunda, maana tunda ni zao linaloitwa pendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa mtu huyu Roho akishakuwa na ili tunda ndani ya huyu mtu, vipawa sasa, vipawa, sijui niseme vipawa kumaanisha zile karama zinazotenda kazi. Za kwa Wakorinto anasema Roho ndiye atupae zile karama, uponyaji, imani, amen, neno la maarifa, hekima, neno la Ile uwezo wa discernment, kupambanua roho. Amen. Aina za lugha, tafsiri za lugha na unabii. Anapokuwa ndani ya mtu akalizalisha tunda hili, vipawa vinaishi kwa kutokea ndani ya tunda la Roho pasipo sheria. Nitachukulia mfano zamani za ukuhani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikae kwenye kiti kidogo, tunaongea. Haleluya. Kile kiti cha moshi kilikuwa kirefu sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani za ukuhani, ukuhani wa Musa uliokuwa umeanzishwa kwa njia ya sheria, yakatoka katika kabila moja la Lawi. Kabila lingine aliruhusiwa kufanya kazi ya ukuhani. Na Lawi aliondolewa kuwa kutoka asiwe kabila la 12. Kwa hiyo hakuhesabiwa kuwa katika makabila 12. Ilikuwa ni Mungu amejichagulia kuwa wa kwake, hao wengine hapana. Kwa yule kuhani alikuwa na kanzu, na ndani ya vazi lile la kanzu alikuwa na mawe 12 hapa kifuani yanaye represent kila kabila kwa rangi zake, na sifa za yale mawe zitatafsiri sifa za tabia za makabila. Lakini kule chini kwenye vazi la yule kuhani kuna upindo wa lile vazi kuzunguka kuhani, alikuwa anashonewa kengele kama ile ya mbuzi anayekewa shingoni akitembea tidi, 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 tidi. Kuna mbuzi wengine ni watoro, akitoka kwenda machungani anaweza kaondoka nje ya mipaka akapotea. Kwa kengele itatambua kwamba hizo sauti tunasikia yule mbuzi aliyepotea yuko huku. Lakini pale kwenye lile vazi la kuhani, kengele inapofungwa inafungwa pembeni yake na tunda linaitwa komamanga, linashonewa pale. Kuhani anaenda patakatifu pa patakatifu mmoja tu, kule patakatifu kabisa pale pa huduma ya mahali ambapo wengine hawaingii. Akiingia kule patakatifu kabisa pa patakatifu, akisindikizwa na watu wawili wanaoishia kwenye pazia, wanamfunga yule kuhani pia kamba mguuni, yule kuhani mkuu. Maana akiingia kule patakatifu pa patakatifu isivyostahili anakufa. Amen. Na palikuwa hakuna jinsi ya kutambua amekufa au yuko hai kwa wale wanaomsubiria nje ya pazia la patakatifu. Kwa ili wajue yuko hai, watalisikia sauti ya kengele inagonga. Inagonga kwenye tunda kaba tarara tarara tara. Kwa hiyo anasema kuhani yuko hai. Amen. Wakiona kimya, sauti ya kengele hamna, wanajua wamempoteza mtu. Kwa hiyo tunda na kengele ndio ishara ya uhai wa kuhani. Wasipopata sauti ya kengele imejigonga kwenye tunda, uvuta ile kamba waliomfunga yule kuhani ili kumtoa patakatifu. Kwa hiyo anatokea chini ya pazia, kwa chini wakamvuta, kwa sababu hairuhusiwi kufungua pazia. Anatolewa, anaenda kuzikwa. Sasa komamanga ni tunda la Roho, kengele ni vile vipawa. Amen. Kwa hiyo komamanga na kengele vinasimama kama tunda na vipawa vinavyotakiwa cooperate kwa kila kiongozi kuhani. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na tunda, ndilo litakalosababisha kengele itoe sauti. Amen. Naeleweka lugha eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo na mimi natamani hivi, tuna tunda la Roho, kuna kuwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Kuna kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu kingine kabisa, na kuwa na tunda ni kitu kingine. Tunaenda sawa? Kuna watu wana Roho Mtakatifu kwa asili, yaani ukweli wamejazwa Roho Mtakatifu, wapo wanalo, lakini tunda, pamoja na kwamba matunda yako ni tunda moja, lakini ndani yake kuna hivyo vitu vinaitwa pendo, amani, uvumilivu, utu wema, furaha. Ukishakuwa na lile tunda ndani yako la lile vitu vyote, kwenye hilo eneo ndipo mahali ushindi ulipo ndani ya mtu. Si kwa sababu ya vipawa vinavyofanya kazi, ni kwa sababu lile tunda. Tatizo moja la vipawa vinaweza vikaendelea kuoperate ndani ya mtu wakati huo tunda lilishang'oka. Utakumbuka wakati fulani Yesu alishawahi kusema kuna watu watakuja siku moja wataniita Bwana, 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 tufungulie, maana tumefanya miujiza kwa jina lako, tumetoa pepo, tumeponya. Alafu atawaambia siwajui, ondokeni. Ni vipawa vilivyoendelea kubaki wakati tunda limeondoka na hawakuweza kuoperate tena katika ule upendo wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo walioperate katika eneo la kisheria zao. Sasa tatizo la vipawa vikoje? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la vipawa viko hivi. Wakati Mungu anakuacha huwezi kujua, vipawa vinaweza vikaendelea kufanya kazi. Kwa mfano, alipotiwa mafuta Sauli kuwa mfalme wa Israeli, Mungu alipomwacha Sauli, hakuna mtu alijua kwamba Sauli Mungu amemwacha. Na hata hakuambiwa yeye sio mtiwa mafuta, bali aliitwa mtiwa mafuta mpaka kwenye kifo chake, lakini kumbe Mungu amemwacha. Amen. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuonekana tunahubiri, tunatenda kazi, tuna miujiza, lakini tunda lisipokuwepo ambalo ni muhimu kuliko vipawa. Amen. Tunda ni muhimu. Hiyo naomba mulishike kwa kweli. Naomba mulishike sana. Bwana asifiwe sana. Hatutajivunia vipawa kwamba kuna matendo ya miujiza nyumba ya Abrahamu, alafu kule nyumba ya Abrahamu hakuna upendo. Tunaelewana watu wa Mungu? Watu mle ndani hawana upendo wao kwa wao, wana fitina, uzushi, maneno maneno, wanachongeana, watu hawasalimiani, watu hawakai pamoja. Ndugu zangu, nyumba ya Abrahamu isiongozwe na vipawa bila tunda. Maana hatupokelewi mbinguni kwa vipawa, tunapokelewa na tunda. Naeleweka hii lugha? Imesema hapo katika haya yote ambayo mwenye huyo tunda ndani yake, kwake hakuna sheria. Tunaona hiyo lugha ilivyo nzito. Na mimi najua pasenti kubwa sana ya watu tunapotumika, tunda la Roho sio muhimu, haliongozi kanisa. Cha muhimu ni vile vipawa. Naomba turudi kwamba tuzingatie kwanza tunda la Roho. Amen. Tukifika mahali tunda la Roho liko ndani yetu, hata vile vipawa vikioperate, vikionekana kwa nguvu zote, Hatutajiinua kwa kiburi wala wivu wala tamaa. Amen. Kweli hatutafika hapo. Panapotakiwa pa muhimu sana, mahali pa utumishi wetu na huduma zetu kukua, zidumu, yani tuwe na tunda linalodumu linalomletea Mungu sifa, ni kuoperate katika amani na watu wote, kuwa na upendo na watu wote, kuwa na utu wema, kuwa na ufadhili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimechoka. Bwana asifiwe. It is good to have the gifts of the Holy Spirit. Lakini kwa nini hatuzingatii kuna komamanga? Si sawa? Kwa nini hatuzingatii sisi kwa sisi kupendana? Kwa nini hatuzingatii sisi kwa sisi kuwa fadhili, kuwa mtoaji, kuwa mkarimu, kuwa na kiasi, kuwa mvumilivu? Ungelipewa katika huduma yako kuwa na Yuda Iskariote, huku unamjua kabisa huyu sio mmoja wapo katika wale Mungu lakini Yesu alichukuliana naye mpaka dakika ya mwisho, alimvumilia. Amen. Hakumtangaza tangu mwanzo kwamba huyu ni nyoka, alificha. Alikuwa anajua kabisa huyu jamaa anaiba, lakini hakuwa mtangazi. Naomba Mungu atupe neema fulani. Mungu akikutumia, jenga msingi katika tunda lile. Si ni sawa sawa? Neema ile isije kaondolewa. Amen. Isije kapungua, bali iongezeke. Tunda liendelee kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Ninapenda kutumiwa na Mungu kwa ishara nyingi, lakini wekeza zaidi kwenye tunda. Sawa watu wa Mungu, eh? Mimi naamini mwisho kabisa tutakupata mtu ambaye watu wengi watasema hata baada ya uhai wake watu watakusema vizuri, kuliko unakuja kuondoka duniani unasema hey, tulijua wapi bwana, huduma zingine hapa hakuna huduma hapa. Kumbe tulikuwa ni watu ambao hatuna misingi ya tunda la yule Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Namzungumza hapa katika asili nyingine ambayo ataweza kutusaidia. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi atakayeweza kutusaidia, ndiye anaweza akatuombea. Amen. Mstari wa 26 na wa 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Napenda pale. Amen. Embu katika mazingira magumu tunayoishi, majaribu tunaishi, madhaifu tulionayo, tumweke yeye atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo anaweza akatusaidia hapa ameliweka katika mfumo wa neno utuombea. Amen. Utuombea. Na anaongea katika lugha anasema utuombea kusikoweza kutamkwa. Yeye peke yake anaweza akatusaidia. Kila mmoja tukianza kujichunguza hapa tuna madhaifu. Amen. Lakini tumwachie atusaidie.
Tumkabidhi madhaifu yetu. Mwambie mimi Bwana nina mdomo mrefu sana. Huwaga naongeaga ongeaga sana. Haleluya. Siku moja atatia mdomo wako spana. Atauzuia kama alivyomfanya Zakaria. Zakaria anaambiwa atapata mtoto, alafu akaanza kuropoka, mimi nitapataje mtoto, ishakuwa mzee mimi na mke wangu mkongwe. Kwa hiyo kwa kumsaidia Zakaria, amen, aliuziba mdomo usio na maneno ya kuongea kwamba mimi siwezi. Bwana asifiwe. Anaweza akatusaidia. Haleluya. Anaweza akatusaidia. Katika eneo hilo ameliweka kuwa kama atatuombea. Anatutamkia kwamba anatuombea kwa kuugua kusikotamkika. Hiyo ni kusema eneo la maombi analotumia yeye, mimi na wewe tunaweza tukakosa tafsiri ya maombi yale. Lakini mwisho wa lile analotuombea anasema anafanya kazi na sisi. Amen. Ili kutupatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Lakini huyo huyo Roho pia maandiko yanatuonyesha wazi. Maandiko yanatuonyesha wazi huyo huyo Roho husika kabisa kututambulisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kwenye hilo eneo pia yeye mwenyewe husika kabisa kututambulisha sisi ni wana wa Mungu. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, mstari ule wa 16. Warumi hiyo hiyo 8 mstari wa 16. Ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Nikiwa katika mahubiri mara nyingi nasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Amen. Kwa hiyo kwa sababu anatuombea kwenye madhaifu, basi utushuhudie ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, na kwa kuwa tu watoto wa Mungu basi sisi tu washindi. Kwa hiyo tunaweza tukashinda. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Haleluya. Jamani, unajitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, si ndio? Hey. Maana saa nyingine napata maswali mengi kwa watu wanaonipigia simu. Baadhi yao watumishi, baadhi yao ni watumishi. Wana maswali ambayo pia yanawafika mahali hawawezi kupata majibu. Hebu nikupe majibu haya. Hebu sema pamoja na mimi, Roho shuhudia pamoja na roho yangu ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na ya kwamba mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Amen. Haleluya. Hapa kagusa akisema tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno kuteswa hakumaanishi upigwe kiuchumi ndio umeteswa. Upigwe na mapepo ndio umeteswa. Upigwe na magonjwa ndio umeteswa. Hapana. Hii ni kuteswa kule kunakotokana kwa sababu ya imani. Utachukiwa na ndugu zako, utakataliwa kwa sababu umemwamini Yesu, mtatupwa magerezani, wengine watawaua kwa sababu ya imani. Lakini kwa sababu ya kitu kinachoitwa wewe, Yesu alipigwa na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Basi asili zile za mateso ya magonjwa sio sehemu yetu tena. Hebu sema pamoja na mimi, mwili wangu huu ulishachukuliwa na Yesu kuwa mali yake mwenyewe, na yoyote atakayeharibu mwili huu kwa magonjwa, umasikini, ataharibiwa yeye. Amen. Piga basi makofi mazuri kwa ajili ya huo.
Akizungumza kwa tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Tunaenda kwenye Wagalatia 3 mstari ule wa mwisho. Wagalatia 3. Anasema kama basi sisi ni wa Kristo basi tu warithi. Mstari wa mwisho wa Galatia, mstari wa ngapi pale? 29. Basi kama ninyi ni wa Kristo, amen, basi mmekuwa wana wa Abrahamu na warithi sawa sawa na ahadi. Sema amen. Sasa Abrahamu alichoahidiwa sio mateso. Uzao wake utamiliki malango ya maadui. Uzao wake utakuwa mkubwa kama nyota za mbinguni. Uzao wake utakuwa mkubwa kama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na mimi natamani huo urithi katika mahali ambapo Abrahamu amepewa na uzao wake. Na wewe na mimi kwa kuwa tu wa Kristo, basi tu warithi, warithio pamoja naye. Natamani urithi kitu ambacho Mungu amekiweka. Hatujapewa urithi wa kuteswa katika magonjwa, wala laana, wala uchawi. Hatuwezi kurithishwa vitu kama vile. Ndipo mahali ambapo na mimi natamani nirithi pamoja na Kristo eneo la utawala. Haleluya. Eneo la umiliki. Na uzao wako utamiliki malango ya maadui. Kule kwa Warumi 8 anasema hivi, kwa kuwa hamkupokea roho ya uoga au roho ya utumwa au roho ya hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Amen. Ile asili ya kufanywa wana, yule roho ametuchukua akatuingiza kwenye asili ya kuwa wana. Hebu tuamini ya kwamba tuna uwezo mkubwa sana katika utendaji pamoja na yeye. Haleluya. Hebu sema nina uwezo mkubwa sana katika utendaji pamoja na yeye. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa maana kama tunaishi kwa, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wale wote wanaoongozwa hao ndio wana. Let me say this. Tuna faida kubwa katika maisha yetu ikiwa yule Roho anakaa ndani yetu. Naomba wachungaji kutoka Mwanza msikae mbali, karibuni kwa huku karibu. Nimewaona, Mungu awabariki. Poleni na safari. Tusogelee tu kwa karibu tuwaone sura zenu, tutafurahia. Tumpige Yesu makofi kwa watumishi kutoka Mwanza wamefika. Amen. Tumefurahi mmefika salama. Hebu sema pamoja na mimi, sikupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho wa kufanyika mwana. Haleluya. Mimi naamini hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu, si ndio? Tunda la roho likiwa ndani yetu, nguvu za Mungu zitaonekana ndani yetu. Tunda la roho likiwa ndani yetu linafanya kazi kuishi maisha yetu ya mwili, basi maisha yetu ya rohoni yataoperate katika nguvu. Ile furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi. Maisha ya mwili yale. Yale ni maisha ya nini? Ya mwili, sio maisha ya roho. Amen. Maana ukinichokoza na mimi sina shida na wewe, nikakusamehe nikaondoka, moyo wangu hauna kinyongo, moyo wangu una furaha, moyo wangu hauna huzuni, silali tena kwa kukuwaza wewe. Ninajua kwamba yaliyotokea hayo sio tatizo kwangu, mimi namwombea na kutamania amani njema. Yule mtu wa namna hiyo kwenye mwili, vipawa vitaingia kwake. Amen. Na mimi nakutakia vipawa viendelee kufanya kazi na vianze kuonekana katika maisha yako, maana Roho utushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana, tena sisi ni warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Bwana asifiwe.
Sema amen, amen. Siku moja Petro akahubiri pale siku ya Pentekoste kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2. Akawaambia Wayahudi, akaambia tubuni mkabatizwe ili mpate na ninyi kipawa hiki cha Roho na mzione siku za kuburudishwa kwenu. Kumbe kuna asili ya kuburudishwa. Amen. Wacha wakati huu tunapoenda kuingia kwenye kipindi cha kumtumikia Mungu, kwenye nyakati hizi tulizobaki nazo, Mungu akatuburudishe. Haleluya. Sema amen, amen. Mungu akishuhudia pamoja na sisi kwa njia ya Roho ya kwamba sisi ni wanae, hawezi kutupa roho ya woga na roho ya utumwa. Anatupa roho ya nguvu, roho ya kufanya wana. Hata tunapoomba na kuita, tunajua tunaye Baba, tukilia tukisema Aba. Huku Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayetuongoza. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye mstari wa kwanza na wa pili wa Warumi 8 anasema hivi. Na hapa pia napenda pia naomba pangalie. Panasema basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili anasema kwa sababu kuna sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Stili yule Roho anahusika kutuondoa katika sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana nimeweka ile tunda la Roho kuwa la kwanza katika maisha yetu. Amen. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo anapokaa ndani yetu, uyazuia yale yanayokuja katika sheria ya dhambi na mauti yasipate njia ya kuingia. Na kwa sababu hiyo tunatoka katika hasira na hukumu na ghadhabu kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu, tuko pamoja kwanza hapo. Naona kama kweli tumechoka kwa namna moja, natamani tumalizie hapo. Amen. Sema amen, amen. Kwa haraka. Nia ya Roho ni uzima na amani. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa akija ndani yetu, nia yake tuwe na uzima, tuwe na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, basi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Haleluya. Mungu ndiye anayetupa vipawa. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa vipawa. Katika sehemu ya vile vipawa viko 9. Na hivyo vipawa tukivichunguza sana, Roho Mtakatifu ndiye anayevioperate. Amen. Kwa mfano, kwenye zile sehemu kubwa 9 za vile vipawa ameweka neno la hekima, neno la maarifa, neno la kupambanua roho. So sijui nimesema vizuri, kupambanua maroho. Ukisoma in English anasema spirits. Amen. Kwa kuna maroho. Amen. Kuna maroho. Yaani Mungu anajua hapa duniani kuna maroho yanaweza akatudanganya. Kuna maroho ya fitina, maroho ya uzushi, maroho ya wizi, ya unyang'anyi. Sasa zinakuja kwenye madhabahu. Zinakuja hasa kwenye madhabahu. Tunaelewana eh? Zikija kwenye madhabahu zina nia ya kutupotosha, kuturudisha nyuma, kutukatisha tamaa. Na kuna mahali ambapo nimeshawahi kufundishaga nikasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Ni somo gumu sana, nilishawahi kuliweka liko kwenye mtandao.
Kumshinda shetani ni rahisi sana duniani. Kumshinda shetani, nani ambaye atamshindwa kumshinda shetani? Hata anazaliwa leo katika imani anamshinda shetani. Unanielewa eh? Na shetani akaitwa na Yesu ni mwerevu. Paulo akasema yule jamaa anazo hila. Ana hila. Hila ni mambo anaweza kayatengeneza usiyajue kwamba ni mabaya ya Tanzania. Ana hila fulani. Hakuna mahali ambapo shetani amemiliki kama madhabahu pa makanisa, pa wachungaji, kwa njia ya mafundisho. Hapo ndipo mahali nikasema ukifikia level fulani katika eneo lako la Ukristo, level ya 5 nafikiri nilisemea, ukashinda eneo la madhabahuni, mahali ambapo Paulo akasema hivi, angalieni mtu asiwadanganye, asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo na kwa mapokeo na kwa mafundisho ya wanadamu. Ukiweza kushinda hilo eneo lenye mapokeo, lenye elimu, desturi, yani leo mtu akienda kasoma ana degree 3 za theology, ana PhD, atajiona amefika juu sana, lakini ukisikiliza mahubiri yake utajua kwamba huyu hapa ameniondoa ndani ya Kristo, amenifanya kuwa mateka wake. Sasa kwenye vile vipawa, neno la hekima likakaa ndani yako, utajua kule anaponifundisha ananigeuza niwe katika roho ya utumwa na hofu. Na kati roho aliyekuja ndani yetu hawezi kutufanya sisi kuwa tena watumwa, na wala hatuwezi kuwa tena watu wa hofu ambazo ndani yake zinatupelekea kwenye mtego, tukajikuta pasipo kujua tumeondoka nje ya imani, nje ya imani kabisa, lakini tuko kanisani na tunaifurahia Biblia tukisoma. Kwa mfano, haleluya, ni nani kati yenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au ni nani atakaye mwanaye atakapomwomba yai akampa nyoka? Kama ninyi mlio waovu mnaweza mkawapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni kuwapa ninyi Roho Mtakatifu au mema? Sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ni kwa sababu kuna vitu vingine tunavipokea kutoka kwa wahubiri kana kwamba vimetoka kwa Mungu, na ukiviangalia sio vizuri, vinakuumiza, vinakunyima raha, vinakunyima usingizi, vinakunyima mateso. Alafu mtu anakuambia hilo ni jambo Mungu ameliruhusu, lipokee, maana Mungu amejua. Ni kama chura akipigwa teke anasogezwa mbele. Kweli mimi ni chura, nipigwe teke niende mbele? Kwani Mungu amekosa njia nyingine ya kunipeleka mbele mpaka nipitisha hapo? Sasa kama Mungu anajua kwa, anasema kama ninyi mlio waovu mnaweza mkawapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Holy Spirit atawapa? Naomba iwe hivi. Amen. Paulo mtume akasema hivi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, maana vita vyetu sio vita vya mwili, bali katika roho, ili kuweza kuangusha kila ngome. Kuangusha nini? Kila ngome ambayo imejengwa kwa mafundisho na elimu. Na hayo mafundisho na elimu yakatufanya kuwa mateka na tukashindwa kutoka katika ile ngome na yale mafundisho. Hatimaye hatuwezi kuona kile Mungu alichotupa. Mwishowe tunamlaumu Mungu. Ni heri kule Misri kulikuwa na matikiti, kulikuwa na matango, kulikuwa na nini, tunaweza tukapata kuliko huko ambapo Musa anatupeleka. Kwa hiyo wakawa wakilalamika, Mungu akasema kama ni nyama wanataka, kama ni nyama tu, hamna shida, nitawapa hiyo nyama. Waambie kesho asubuhi kila mtu atakula nyama. Tena atakula kila mmoja. Alafu matokeo yake eti zile nyama badala zije wazifurahie, wazile, zikawaua.
Zikawa wanakula, wanazifurahia nyama, tesi tamu, zikafika hapa zina wanyonga zikawaua. Iko kwangu hivi, Mungu atatusaidia kwenye eneo la ufahamu. Roho wa hekima afanye kazi ndani yenu. Roho wa ufahamu afanye kazi ndani yenu. Roho wa maarifa, roho wa kumcha Mungu. Ikifika hapo, hata zile hila za yule adui zitakaporushwa kama mishale zije kwenye ufahamu wako, hazitaingia. Matokeo yake huduma yako utaiona inaenda mahali fulani. Sema amen, amen. Hebu sema amen, amen. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Kwa kweli najua mmechoka. Namuona Bishop analala. Baba, sijui umechoka sana. Na umesafiri usiku. Pole sana. Haleluya. Unafanya hivi kidogo, unajaribu kufukuza usingizi, unajaribu kutoka. Msiogope, tuko wanafunzi hapa. Hata mimi nililala pale. Nililala mimi pale. Nililala hivi kidogo nimgonge mke wangu, akasema hapa kamera itanichukua, nikakimbia nje. Najua umesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwangu ninachopenda kusema, Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Tutafanya vitu kwa mambo makubwa. Tutaenda mbali. Amen. Ombi lako kubwa, Holy Spirit, usiniache. Usiniache. Nisiende mwenyewe. Amen. Nisifanye kazi mwenyewe. Nisaidie, nisaidie. Ashe, tutaenda mbali. Haleluya. Sema amen, amen. Mtu mmoja wa zamani katika maandiko akasema, usiniondolee roho wako. Usiniondolee roho wako. Amen. Paulo akasema tusimhuzunishe roho. Na Yesu akasema tusimkufuru. Amen. Hebu tumuombe Mungu roho akae na wewe. Kama vile uwezi kuamka asubuhi ukaenda kwenye shughuli zako bila nguo, lazima utatafuta nguo za kuvaa. Basi hakikisha full time ameshikana na wewe, tutafika mbali. Hebu simama pale ulipo kwa dakika moja, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya matendo makuu. Maneno haya tumeanza leo, tutaenda kuyasikia tena na tena na tena. Tumefurahia kwamba upo pamoja nasi, na hata majira haya upo pamoja nasi, na hata kila wakati, majira yote, hata ukamilifu wa dahari. Wewe ndiye mwanzilishi na wewe ndiye mtimizaji wa imani yetu. Alfa Omega, mwanzo na mwisho, uliyekuwepo, uliopo, utakayekuwepo. Jina lako limetukuka ndani yetu. Wewe ni Mungu, pasipo wewe hatuwezi lolote. Na ufalme wako na nguvu zako ziko ndani yetu sasa na hata milele. Amen. Basi tumpe Yesu makofi mazuri, na niwakaribisha watumishi kutoka Mwanza watusalimie kabla hawajaondoka. Tafadhali naomba tukae tuwapokee watumishi kutoka Mwanza.